Albabu rabi, mlango wa nne. Sasa tunaingia katika mlango wenye kuzungumzia maudhui inayosema fi siwaki, kuhusiana na jambo la zima la mtu kupiga mswaki, wa sunanil fitra, na sunna za kimaumbile. Sheria yetu ya Kiislamu kama anavyosema Sheikh Sayyid Sabiq rahimahullahu ta'ala, anasema qad ikhtara Allahu lana, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagulia sisi sunanan lil anbiyai alayhimus salam, mienendo mbalimbali ya manabii, Allah awape sala na salam. Mienendo mbalimbali, tabia mbalimbali za manabii wa Allah, Allah katuchagulia sisi. Wa amarana bil iqtidai bihim fiha, na akatuamrisha sisi kuwaiga manabii wetu katika sunna hizo. Wajaalaha min qabili sharai', na Allah akazifanya hizo sunna na tabia mbalimbali za mitume kuwa ni katika upande fulani katika sheria ya dini, kwamba kuna upande maalum wa kuiga sunna za manabii katika sheria. Min qabili sha'air allati, ni katika upande wa mambo matukufu ambayo yakthuru wuqu'uha, inakuwa yanatokezea sana mambo hayo, liyurafa biha atba'uhum, ili wapate kutambulika ni nani hasa wafuataji wa mitume kweli kweli. Mwenyezi Mungu katuwekea sunna maalumu za manabii, kisha akatutaka tuwe tunawaiga manabii wale. Tena Mwenyezi Mungu akajalia hiyo mienendo yenyewe iwe ni mienendo yenye kujirudia rudia, ili wapate kujulikana ni nani na nani ni wafuataji wa mtume kweli kweli, ni nani na nani maisha yao wameyafungamanisha na maisha ya mtume kweli kweli, na ni nani na nani wenye kudharau na wenye kupuuza mienendo na tabia mbalimbali za kimaumbile walizokuwa wakizifanya mitume. Pamoja na hao ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunataka kutambulika nani atavaa kama mtume, nani ataweka ndevu zake kama mtume, nani ataweka sharubu zake kama mtume, nani atakula kama mtume, nani atafanya hivi kama mtume. Tunataka kujulikana nani anapenda, nani hapendi. Anasema wayatamayazu biha an ghairihim, na kwa kuzifanya hizi sunna hizi za manabii watapata kupambanuka ni wepi wafuasi wa mtume na ni wepi si wafuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kutuambia wewe mimi ni katika vipenzi vya mtume nampenda mtume, halafu tukikupima tukikutizama huna moja katika zile sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ukitizama tu kuanzia kanzu ulovaa, namna ndevu ulivyoziweka, namna ya sharubu zako, namna ya nywele zako unavyozikata, ukitizama tu, yani kila kinachokupresent wewe au kukuintroduce wewe, kila kitu kinasema huyu si mfuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukionekana tu hiyo haiwezekani. Ukawa unasubiri mfunguo sita kuingia barabarani kusherehekea maulidi, alafu ndio ikawa imetosha hivyo, kipenzi cha mtume, kipenzi cha mtume. Hapana, sio hivyo. Watu wanatakiwa wapambanuke, ni wepi hasa wanaojitahidi kuchunga yale ya manabii wao na ni wepi hasa hawajali wala hawabali yale ya manabii wao. Wa hadhihi alkhisal, na hayo mambo tusamma, ndiyo yanaitwa sunan alfitra, sunna za kimaumbile. Utakuta katika fiqh kama hivi tunavyokwenda kusoma sunna za kimaumbile. Haya ni mambo yanayonukuliwa mbalimbali kutoka kwa manabii wetu, hususan mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anasema tunazungumzia fisiwaki katika nukta nzima, kwanza kule kupiga ule mswaki tu, wa sunan alfitra, kadhalika vile vile sunna za kimaumbile. Kuna maumbile Mwenyezi Mungu katuumba nayo, ndani yake kuna sunna za bure, mtu apate thawabu za bure. Wafihi, na ndani ya mlango huu iddatu masaila, kuna idadi ya masala mingi. Kwanza anasema asiwaku. Nini maana mswaki? Asiwaku, ukisikia kitu hichi mswaki katika lugha ya Kiarabu, neno hili asiwaku huwa maana yake istimalu audin, ni kutumia mjiti au nahwihi, au mfano wake, kama hii miswaki mibrashi tunaotumia sisi, lakini asli zamani watu walikuwa wakitumia mijiti. Kwa hivyo ndo maana anasema imma kutumia ule mjiti au nahwihi, au mfano wake, wautumia fil asnani, katika meno, au lutha, au ufizi.
Kuna mwingine hana meno, sawa, hana meno, fizi tupu tu mzima, age ishakwenda sana, jino limepanguka moja baada ya moja, fizi. Pengine kuna miswaki humu au vitu ambavyo vimeandaliwa, vimetengenezwa. Ulimwengu wetu umeendelea sana. Kuna vitu anavaa mtu kwenye kidole hapa ambaye hana meno, sawa, anavaa kwenye kidole kisha ajifurahisha mwenye kufikisha hilo fizi lake. Na hata vipo nadhani vya watoto wadogo vile vile ambao pengine hawana meno, mzazi anavaa kisha amfikisha fikisha ule ufizi wake. Lakini kwa watoto watu wawe makini, kwa sababu ndo kwanza fizi zinakuwa changa, wasije wakawachuna wakawapasua bure. Lakini kwa almuhimu anasema ni kuutumia ule mjiti au mfano wake, chochote kitakachokuwa kikiwa kimeandaliwa kwa ajili ya kufikichia meno au ufizi. Lengo liizalati, kwa ajili ya kuondosha ma kile ambacho yualliqu biha au bihima, kinafungamana au kinagandamana na hayo meno. Min al-at'ima, ikiwemo chakula, waraih au warawaih, na harufu. Chakula na harufu mara nyingi huwa zinagandamana kwenye kinywa. Mtu anakula, anaweza akala mboga au chungwa au nyama zikagandaganda kwenye meno. Na wakati mwingine mtu hakula, amekaa muda mrefu, kinywa kinafanya harufu. Ndio maana akasema ma yuallaq bihima, au baadhi ya vitabu unaweza mkuta ma yataallaq bihima, vile vitu ambavyo vinafungamana vinagandamana na mdomo na ufizi. Min al-at'ima, ikiwemo chakula wakati mwingine, warawaih, na hizo harufu. Asema almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, hukmuhu, hukumu ya kupiga mswaki katika sheria ya Kiislamu. Asiwaku, kupiga mswaki, masnunun, ni jambo ambalo limewekewa sunna, fi jamii alawqati, katika nyakati zote, hata saim, mpaka mfungaji, mtu ambaye amefunga, lau tasawaka, lau kama atapiga mswaki, fi hali siyamihi, katika hali ya funga yake, kati na kati, mchana wa funga yake, fala ba'sa bidhalika, hakuna ubaya wa kufanya hivyo. Tofauti kabisa na tunavyosikia humu kutoka kwa baadhi ya watu mitaani, huambiwa mtu akifunga hatakiwi kufanyaje? Kupiga mswaki. Ukipiga mswaki wakati wa funga, funga unaibatilisha. Na zama zetu hizi ndo kuna dawa hizi, ndo imekuwa sababu kabisa ya kusemwa hivyo. Anapiga mswaki tena anatia na dawa, anabatilisha funga. Haya ni maneno ambayo yametoka katika vichwa vya watu, hayana dalili katika sheria. Tutamwambia Muislamu ni aula zaidi ajiepushe na awe makini na masala kama hayo, kwa sababu asiichezee funga yake. Lakini usije ukamwambia mtu kwamba umeibatilisha funga kwa sababu ya kupiga mswaki. Hapana, hicho kitu hamna. Baadhi ya watu wanasema nyie hamuoni Mwenyezi Mungu mtukufu anasema katika Qur'ani, wawaadna Musa 30 lailatan, sisi tulimwahidi Nabii Musa na kumpa miadi aje siku 30. Aje siku ngapi? 30. Wa atmamnaha bi'ashrin, kisha tukazitimiza kwa 10. Miadi ilikuwa ni siku 30, kisha zikaongezwa nyingine 10. Fatamma miqatu rabbihi 40 laila, ikatimia mkutano wa Nabii Musa na Mola wake siku 40. Na ndio maana katika baadhi ya sura wanasema wa idh wa'adna Musa 40 lailatan, tulimpa miadi Musa siku 40. Sasa baadhi ya watu utasikia wanasema siku zilikuwa 30 tu, mwezi mmoja tu, lakini Nabii Musa alipiga mswaki hali ya kuwa kafunga, Mwenyezi Mungu akamtia adabu na kuongezea 10. Maneno ya kitoto kabisa, eti ndo adabu hiyo? Hivi mtume wa Mwenyezi Mungu kaitwa kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu, kisha aambiwe na kuongezea siku 10. Siku 10 hizo sio za kukaa porini tu bure bure, za kukaa pahala kuzungumza na Mungu. Iwe ndo adabu au furaha hiyo? Maneno ya kitoto kabisa. Hiyo ni furaha kwake, ni fahari kwake.
Na ukitaka kujua hilo, angalia Qur'ani inavyosema kwamba Musa alikuwa anaona fahari kutoka pale kuwaacha watu wake kwenda mlima Sinai kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amuuliza katika Sura Taha, wama a'jalaka an qaumika ya Musa, kitu gani kilichokutoa haraka ukawaacha watu wako ukaja huku ewe Musa? Mimi nimekuita uje, lakini sikukuita leo. Mbona umekuja mapema? Sijui mmefahamu vizuri. Musa akajibu, qala hum ulai ala athari, watu hao watu wangu nishawaacha katika mwenendo wangu, yani nishawapa mafundisho, hivi sasa wanapita katika sunna zangu. Waajiltu ilaika rabbi litardha, na nimefanya haraka kuja kwako Mola wangu ili upate kuridhia. Kwa hiyo ni kweli alikuwa kaitwa siku 30, lakini mwenyewe kaenda haraka ndo zikawa 40. Ha, wewe umetoa wapi hayo maneno ya kubia mswaki ndo zikaongezewa zikawa 40? Mtu mwenyewe kenda haraka haraka kwa Mola wake, ana hamu, ana shauku. Huyo hata angeongezewa mwaka mzima isingekuwa tatizo, si adabu hiyo. Kwa hivyo unakuta ni kitu kinyume. Kwa hivyo masala ya kwamba kupiga mswaki wakati mtu amefunga ni masala haya tatizo kabisa. Sawaun, ni sawasawa tu, kana awala nahari au akhirahu, ikiwa ni mwanzoni mwanzoni mwa mchana au mwishoni mwishoni mwa mchana, yani katika vile vipindi vya funga, ikiwa mwanzoni mwanzoni huko saa 5 5 saa ngapi ngapi, au ikiwa jioni alasiri huko, hamna tatizo lolote kama mtu atapiga mswaki mchana wa Ramadhani, au hata kama si Ramadhani lakini kafunga. Anasema kwa sababu Mtume wa Mwenyezi Mungu raghaba fihi, ameraghibisha, amependezesha, amehimiza katika kupiga mswaki, targhiban mutlaqa, kuraghibisha au kupendezesha kwa moja kwa moja. Alipokuwa Mtume akizungumza jambo la kupiga mswaki, alilizungumza kwa ujumla, walam yuqayyidhu, wala hakulifungamanisha jambo hilo biwaktin, na wakati fulani, duna akhara, pasi na wakati mwingine. Mnatakiwa mpige mswaki wakati fulani tu, sio wakati mwingine. Mtume hakufungamanisha hivyo, ameraghibisha, pendeleeni kupiga mswaki wakati wowote na wakati wowote, hata wakati wafunga umo vile vile. Anasema haithu, pale ambapo qala, Mtume kasema, sikiza vizuri, asiwaku, kile kitendo cha kupiga mswaki, matharatun lilfami, kwanza ni kitendo au ni kitu cha kusafisha kinywa chako. Kwanza unajiweka mardadi, hiyo ni faida ya kwanza hapa duniani. Lakini pili, mardhatun lirabbi, ni kitu chenye kumridhisha Mola tabaraka wa taala siku ya Kiyama, akhira huko tunakokwenda. Anapenda sana Mwenyezi Mungu kuona mwanadamu Muislamu kinywa chake kisafi kinatoa harufu nzuri. Kwa hivyo hadithi inasema asiwaku, kupiga msuwaki, mataharatun lilfami, kwanza faida yake ya kwanza ni kukisafisha kinywa. Pili, mardhatun lirabbi, ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na kadhalika Mtume akasema vile vile, laula an ashuqa, laiti nisingelikuwa naona tabu, ala ummati, juu ya umma wangu, naona tabu tu, lakini kama nisingekuwa naona tabu, la amartuhum, ningeliwaamrisha wao, bisiwaki, kupiga msuwaki, inda kulli salatin, kila wakati wa swala. Haya, kwenye mwezi wa Ramadhani swala zipo hazipo mchana? Zipo. Kwa maana unaikuta hadithi hii yaingia vile vile hata swala za mchana wa Ramadhani. Sijui mnafahamu hizi dalili zinavyotumika, kwa sababu Mtume kazungumza yani kuonyesha mapendekezo ya ujumla kwamba kila wakati wa swala na ndani ya Ramadhani mtu anaswali fardhi. Sio fardhi tu, watu huzipa pia mpaka sunna, kwa sababu anajua sunna inalipwa kama fardhi. Sijui mnaelewa hicho kitu. Kwa maana hiyo unakuta kwamba Mtume karaghibisha kuraghibisha kwa ujumla. Isitoshe zaidi ya hapo, kuna hadithi ya Amir ibn Rabia ambaye yeye anasema raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama ma la uhsi, mimi nimemuona Mtume wa Mwenyezi Mungu idadi ambazo siwezi kuzidhibiti, yani mara nyingi nimemuona Mtume katika idadi hizo. Yastaku wa huwa saimun, anapiga mswaki Hali ya kuwa amefunga, mara ambazo sizidhibiti, yani ni mara nyingi. Kwa maana hiyo, pamoja na kwamba kwenye riwaya hii kidogo kuna maqal baina ulama juu ya usahihi wake, lakini ni riwaya ambayo yatilia mkazo zaidi kwamba ipo kitu. Hiyo ni masala ya kwanza. Anasema almasalatu thaniya, masala ya pili, mata yataakadu, ni wakati gani au yutaakadu, inatiliwa mkazo kupiga mswaki. Tuelewana vizuri? Tumeona kwamba ni sunna, ni jambo linalopendezeshwa kila wakati, lakini kuna baadhi ya nyakati inatiliwa mkazo. Sasa hapa usiwache kupiga mswaki, hapa piga mswaki kwa mkazo. Asema wayutaakad, na inatiliwa mkazo inda alwudhui, wakati wa kutia udhu pale panatiliwa mkazo sana pale. Wa inda lintibahi, na wakati wa kuzinduka, minan naumi, kutoka kwenye usingizi. Kama mtu alikuwa kalala akiamka pale panatiliwa mkazo akapiga mswaki. Wa inda taghayyuri, na wakati wa kubadilika, raihati lfami, harufu ya kinywa. Pengine yuko macho mchana, mtu amekaa tu kimya muda mrefu, au hakula chakula muda mrefu, kinywa kinabadilika harufu, anaambiwa hapo vile vile yatiliwa mkazo. Wa inda qiraati alqurani, na wakati wa kusoma Qurani anaambiwa vizuri, yatiliwa mkazo, kapige mswaki kwanza. Wa inda salati, na wakati wa kuswali. Wa inda dukhuli almasjidi walmanzili, na wakati wa kuingia msikitini na wakati wa kuingia nyumbani kwake. Mtu anatakiwa akiingia nyumbani kwake kwanza ende akapige mswaki. Haya, njoo adhini kwanza. Kwa hivyo wakati wa kutia udhu na wakati wa kuzinduka kutoka usingizini na wakati wa kubadilika harufu ya kinywa, yani inda tuli sukut, mtu kakaa kimya muda mrefu, wa inda qiraati alquran, wakati wa kusoma Qurani, wa inda sala, wakati wa sala, wa kadha inda dukhuli almasjid, hivyo hivyo wakati wa kuingia msikitini, wal manzili, na mtu kuingia nyumbani kwake. Lihadithi almiqdam ibn Shuraih, tunapata faida hiyo kwa hadithi ya sahaba al-Miqdam ibn Shuraih an abihi, na yeye anasimulia kutoka baba yake, qala, amesema saaltu Aishata radhiyallahu anha, nilimuuliza Aisha, qultu, nikasema hivi, bi ayi shay'in, ni kwa kitu gani, kana yabda'u nabiyu, alikuwa anaanza mtume, idha dakhala baitahu, pindi anapoingia nyumbani kwake. Mtume sallam anapoingia nyumbani kwake, kitu gani cha kwanza alikuwa anaanza kabla lolote? Qalat, mama Aisha akasema, asiwaku, ni kupiga mswaki. Akiingia nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mjiti wake kwanza anapiga mswaki, kwa sababu anajua hapa patakuwa pana mambo sasa hivi ya kumbusu mke wake na mambo ya huyu kumpa ulimi huyu, huyu kumpa ulimi huyu. Haya, kwa hivyo ni mambo makubwa ya mke na mume. Haya, mtu tena anampa mdomo mke wake hali ya kuwa kinywa kinatoa harufu mbaya, mwenzake kashajiandaa anamsubiria yeye, yeye anampa kinywa kipo katika hali kama hiyo. Alafu wengine ni wavuta sigara, basi ashavuta sigara yake huko, anakwenda anampa mwenzake mdomo wake. Sunna katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwenda kupiga mswaki. Anasema wayutaakadu kadhalik, na linatiliwa mkazo vile vile, inda tuli sukuti, wakati wa kimya kirefu, wa sufrati lasnani, na umanjano wa meno. Sufra, meno wakati mtu labda kala kitu yakabadilika rangi, hata kama ya kupiga rangi ya umanjano. Mathala mtu kala nini zile mwahitaji zile fu nini fu mwazijua zambarau sijui fu na nini chengine chongoma, ni vitu ambavyo mtu ukila kidogo meno yanafanyaje, yanabakisha rangi. Kwa hivyo wakati huo vile vile sufratul asnam, meno kupiga rangi, atatakiwa mtu vile vile atiliwe mkazo akapiga mswaki. Lil ahadithi sabiqa, Kwa kutumia hizo hizo hadithi zilizotangulia ambazo Mtume sallam amehimiza watu wapige mswaki. Wa kana Rasulullahi, na alikuwa Mtume Mwenyezi Mungu, idha qama min al-laili, pindi anaposimama usiku, alikuwa kalala, akisimama usiku kwa ajili ya kufanya ibada, yashusu fahu, anakisugua kinywa chake. Namba 4 chini kwenye neno yashusu anasema ashus, yani adalku, ni kule kusugua, yani kufikicha. Mtume akisimama usiku, yashusu fahu, anasugua kinywa chake, bisiwaki, kwa kutumia msuwaki. Na utakuta katika hadithi hii panatiliwa mkazo sheria ya mtu kupiga msuwaki baada ya kuamka usiku. Akilala mtu akiamka, kwa kitendo hichi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ipo sheria mtu ukiamka kapige msuwaki kwanza kabla lolote. Anasema wa illatu dhalik na sababu kubwa ya mtu kufanya hivyo, anna an-nauma muqtadin litaghayyuri raihati al-fam, usingizi wana ni kitu kimoja kinachopelekea kubadilisha harufu ya kinywa cha mtu. Kisha baadaye anakwenda msikitini kuswali na watu alfajiri, yeye mwenyewe mtu kwanza ile harufu itamkera yeye mwenyewe. Hapa hamna nani wala nani, binadamu wote wako sawa kwenye hili. Harufu ya kinywa mtu itamkera tu lazima. Basi hapo anakwenda msikitini anawakera wenzake. Mtume kakataza bwana, mtu akiwa na harufu mbaya kwenye kinywa kuja msikitini. Kwa mfano mtu alokula kitunguu thomu, kitunguu thomu kinabakisha harufu mbaya kwenye kinywa, au kitunguu maji. Mtume kakataza, man akala thauma au albasal au alkurrath fala yaqrabanna masjidana. Mtu aliyekula kitunguu thomu au kitunguu maji au kurrath, ni katika matunda yanayofanana vitunguu maji, asiukaribie msikiti wetu, akae huko. Sijui wavuta sigara watajipeleka wapi ikiwa mtu kala kitu cha halali ha? Na doriani limo nalo vile vile, aha, linakera watu eti, sio kwamba watu wote wanalipenda. Hapa makusudio ni kitu cha kukera watu. Mtu akila kitu ambacho kitabakisha harufu inakera watu, basi anatakiwa asije msikitini. Sijui wavuta sigara watajipeleka wapi ikiwa vya halali hivyo, mtu anaambiwa asije. Haya, hilo korokoro. Haya, kwa hivyo hapa anasema imekuja hadithi kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari. Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anasema ataitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, mimi nilimjia Mtume. Lakini kwanza wacha tusome masala haya, afu tutaisoma hadithi hii mimbabi ziada. Anasema hii ni faida tulikuwa tunaisoma kwamba Mtume sallam akiamka usiku huwa anasugua kinywa chake. Walmuslimu, na muislamu yoyote yule, maamurun, ameamrishwa inda alibada, wakati wa kufanya ibada, wataqarrubi ila Allahi, na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Muislamu kaamrishwa wakati anapotaka kufanya ibada na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, an yakuna, awe ala ahsani halin, juu ya hali nzuri zaidi, kwa upande wa mavazi na kwa upande wa usafi wa mwili wake. Ala ahsani halin, awe juu ya hali nzuri zaidi, minan nadhafati, katika usafi, wa taharati, na tahara, na lengo kubwa idharan li sharafi libada, kwa kudhihirisha ule utukufu wa ibada ile. Kwa hivyo ili udhihirishe utukufu wa ibada kwamba wewe unaiheshimu na unaitukuza, basi uwe katika hali ya usafi, usiingie harufu, kinywa kinatoa harufu, mwili uko ovyo ovyo, shaghala baghala, isipokuwa katika mazingira ambayo huna budi uswali, swala isije kutoka, upo mbali na nyumbani, upo katika mazingira ya kazini, labda umekosa pahala pa kukoga, masala mengine mbali. Kuna watu wana kazi nzito nzito, kuna watu wana kazi nzito nzito na majasho ya watu kama tunavyojua makali, wengine subhanallah. Haya, kwa hivyo Muislamu kaamrishwa wakati wa ibada na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala awe katika hali nzuri na usafi mzuri kwa lengo la kudhihirisha utukufu wa ibada. Anasema almas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu, bima yakunu, ni kwa kitu gani kinakuwa kitendo hichi? Yani bima yakunu siwak, ni kwa kitu gani? Yani utumie nini wewe ili uambiwe kisheria umepiga mswaki? Asema yusannu, inawekwa suna, An yakuna siwaku, iwe hicho kitendo cha kupiga mswaki, biaudin ratbin, kwa mjiti ambao mbichi mbichi, asije mtu akatumia jiti kavukavu gumugumu, mjiti mbichi mbichi, la yatafattat, mjiti ambao hautopelekea yeye kuchanika chanika na kupasuka pasuka mdomo wake, yani kai la yatafattat, ili mtu asije akachunika chunika akapasua pasua mdomo, yani mafizi. Wala yajruh alfam, na huo mjiti usiwe ni wenye kujeruhi kinywa ukakitia madonda kinywa cha mtu. Na hapa ndo pana hiyo hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, asema ataitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa yastaku bisiwakin ratbin, Mtume sallam nikamkuta anapiga msuwaki kwa msuwaki ambao mbichi mbichi, yani alikuwa na mjiti wake na akitaka kusuwakia huroanisha na maji kwanza, sio libakie vile vile gumugumu likachuna meno. Anasema qala, hadithi inasema wa tarafu siwaki ala lisani, Mtume alikuwa akipiga msuwaki, ile ncha ya msuwaki, ile sehemu ya juu ya msuwaki wake ile, ala lisani, huwa anaweka juu ya ulimi wake. Wa huwa yaqulu, nikamkuta Mtume anafanya sawa, hii lugha itumia sahaba, asema namkuta Mtume wakati ulimi uko katika msuwaki, upo katika ulimi wake, anagoa manake ile. Nadhani tunaelewa vizuri, kama mtu anataka kutapika anafanya hivyo. Wasiwaku fi fihi kaannahu yatahawa, asema mswaki upo ndani ya kinywa chake, kaannahu yatahawa, kana kwamba anatapika. Mtume ni sunna. Mtume sallam alikuwa ni mtu mwenye kupendelea sana tahara, hususan kinywa, mpaka yupo katika sakaratil maut. Mtume sallam adai mswaki apelekewe. Mama Aisha anakwenda kumpelekea mswaki, kinywa kike safi. Hasa ni sunna, sio kusugua meno tu watu akasafisha meno juu. Huu ulimi hasa ndio unaweka harufu huu. Kwa hivyo watu wawe wanasugua ulimi wao na wao wanafikia mbali. Hii hadithi iko wazi kabisa, Rasulullah asugua ulimi wake mpaka ataka kutapika hivi anagoa. Kwa hivyo anasema fa inna nabiyya, kwa hakika mtume Mwenyezi Mungu, kana yastaku, alikuwa akipiga msuwaki, biaudi arak, kwa mjiti unaoitwa arak. Mjiti huu maarufu unapatikana maeneo ya Hijaz. Mti huu si sana kuota katika ardhi nyinginezo. Anasema katika miji ya Kiarabu yani. Walahu an yatasawaka, na anaweza yeye kupiga msuwaki, yani mtu anaweza kupiga msuwaki biyadihi aliyumna, kwa kutumia mkono wake wa kulia, au ilyusra, au kwa kutumia mkono wa kushoto. Fal amru fi hadha wasi'un, amri ya kisheria katika jambo hili wasi'un, ni pana. Anaweza mtu kutumia mkono wa kulia au mkono wa kushoto, lakini bila shaka aula zaidi atumie mkono wa kulia. Kwa hivyo jambo liko pana katika masala haya. Fa in lam yakun indahu audun, iwapo lam yakun, haitokuwepo, indahu, kwake yeye, audun, huo mjiti. Kama huna mjiti wa kupigia msuwaki, yastaku bihi, wa kusuwakia mjiti huo, hala alwudhui, wakati wa kutia udhu. Maana kuna sunna tushaona hadithi, wakati wa kutia udhu mtu atakiwa apige mswaki. Sasa kama wakati wa kutia udhu hana huo mjiti au huo mswaki wa kusuwakia, afanye nini? Asema fa in lam yakun, ikiwa haitokuwepo, indahu, kwake yeye, audun, huo mswaki, yastaku bihi, atakaosuwakia, hala alwudhui, wakati wa kutia udhu, ajzaahu, itamtosha yeye, atasawuka biisba'ihi, kupiga mswaki kwa kidole chake hichi. Akatia kidole chake akasugua meno yake. Kama rawa dhalika Aliyun, kama alivyosimulia jambo hilo Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, fi sifati wudhui nabii, katika kuonyesha sifa, yani namna ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akikosa hicho kijiti, hutia kidole chake Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikicha meno yake. Kwa hiyo itatosha mtu kufanya hivyo. Haya, tutasimamia hapa inshallah. Tukija katika wiki ijayo tutakuja kuondokea katika haya masala mengine yanayofuatia. Allahu ta'ala a'la wa a'lam.